Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Hadhara yetu inazidi kupambika na inazidi kuwa na nuru kubwa pale ambapo muda si mrefu amehudhuria mwalimu wetu kipenzi chetu Sayyid Abul Hasan, Mwenyezi Mungu amhifadhi inshallah. Tunaposimama mbele yenu kama wenzangu walivyotangulia kuzungumza, ni kwamba na hususan ndugu yangu amemaliza mwisho kwa tawadhu, tufahamu ya kwamba tupo mbele ya waalimu zetu. Sayyid Abbas Ibn Sayyid Ahmad Al-Muhajiri hafidhahum Allahu Ta'ala, tumechota cha kuchota na kupata cha kupata kupitia kwa mzee wake, na mzee wake ni mwalimu na yeye pia ni mwalimu. Ndugu zangu, wakati kama huu na hususan unapokuwa uko mbele ya walimu hawa, utakiwi kuzungumza na kuongeza muda zaidi, kwa sababu hadhira yote hii mnaiona, japo wanatusikiliza na kutuelewa tunachosema, lakini wanasubiri lulu na dhahabu na thamani kubwa ya maneno yatakayotoka katika ndimi zao. Ninachotaka nipende kusema kwa siku ya leo ni maneno mafupi sana, nikijumuisha kwa kalima aliyoanza nayo kijana wetu Anwari, Ustadhi Anwari, Sheikh Muhammad Suluta na ndugu yangu kakaangu Sheikh Abdul Azizi hafidhahumullahu ta'ala. Tukisoma katika vitabu vya tasawuf kuna kanuni za masomo. Kanuni za masomo zinapokosekanwa ndiyo matatizo yote yanayopatikana hivi sasa katika ulimwengu. Kuna kanuni za masomo, naomba tumsikilize hapo. Ukisoma Qalaidul Jawahir na baadhi al-kutubi katika vitabu vya tasawuf, kwa sababu sisi ni ahlu tasawuf, tuna kanuni ifuatayo. Inasema hivi: innamal ilmu yu'khadhu bitalqini. Hii ni kanuni ya kwanza. Innamal ilmu yu'khadhu bitalqini, elimu inachukuliwa kwa kusomeshana, kwa kunukulishana. Huyu akaya hapa, huyu awe hapo, huyu aseme umeelewa, aseme nimeelewa au sijaelewa. Huu ndio utaratibu wa elimu. Elimu ya kujifungia chumbani, ukatafuta mtandao ukajisomesha mwenyewe, ukajikubalia mwenyewe, ndio matatizo haya mnayoona haya matatizo. Na mwalimu akiwa hivyo, na huwezi kuwa hivyo. Mwenyezi Mungu ametaja katika sura Fatir aya 32, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi, wanaojifungia chumbani na nani, wa minhum muqtasid, baadhi yao wako muqtasid, anatoka kusoma kidogo, kitabu hakijaisha, amejifungia chumbani, wako hao. Wa minhum sabiqun bil khairat, na katika hao walio ambao Mwenyezi Mungu kawateua wako sabiqun bil khairat, kazi yao ni kujifunza na kuwa mbele ya walimu na kuelewa walichosomeshwa. Hivyo mkimuona shekhe wetu, nimzungumzie leo ni Riyadh Day, tukimuona shekhe wetu Shekhe Juma, huyu si mgumba, naomba mnielewe hivyo. Wanawake wako wagumba ambao hawazai, na mashehe wako wagumba hawazai kielimu.
Yeye kasoma tu kabaki na elimu yake namna hii. Afadhali hata mpapaya unaweza ukafanya matunda hata mwaka mmoja wa pili, basi yeye kabaki na elimu yake tu. Anatembea mjini tu namna hii na kanzu na koti, jua limewaka. Sio tumeeleweka vizuri? Nielewe, innamal ilmu bitalqini, elimu kwa kusomwa. Hii ni kanuni ya kwanza hii. Hivyo Sheikh Juma, haya ni mazao amezaa hawa, na uwanja huu umekuwa na nuru kwa sababu sharaful makani bil makini, utukufu wa mahala wapatikana kutokana na mwenye cheo, mwenye nafasi yuko hapo. Ndio ukaona hii nuru ya ilmu inakwenda namna hii. Nini wasia katika hili? Wasia katika hili ni kwamba kijana Anwari anapotutamkia na kutueleza kuhusu dhikru sifati Rasulillah, kutaja sifa za Mtume Muhammad, huyu anatengenezwa kwenda kufundisha jamii impende Mtume Muhammadin sallallahu alaihi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lingine na usia, tusio wagumba. Tusio wagumba. Ukiwa mgumba ni matatizo makubwa sana. Tujitahidi kusomesha, na katika kusomesha tusomeshe yale ya Mungu, na inshallah hilo litakaa vizuri. Kanuni ya pili, walbarakatu tunalu bil ikhlasi, baraka inapatikanwa kwa ikhlasi. Ndio alozungumza Sheikh, imuanu nadhar fi a'mali al-akhirah, watu watizame sana a'malu al-akhirah. Walbarakatu tunalu bil ikhlasi, baraka zinapatikana kwa ikhlasi. Hata kama ukiwa na ilmu ukasomesha, hakuna ikhlasi, baraka haipatikani katika ilmu hiyo. Na ndio alozungumza kaka yangu ndugu yangu Sheikh Suluta. Ninachosema ni nini ndugu zangu? Nasema maneno haya, ikhlasi sasa katika masala kadhaa yanapungua. Nikisema manake sasa huyo Omar namna gani? Ndio hivyo huwa anasema, hebu sasa hivi tupunguze. Sheikh Msami, tupunguze hivi sasa. Tunaye hapa Omar Salim hivi. Omar Salim inajulikana hapa. Sasa kula muda wa nini mpaka sasa asimame Omar Salim, haya atoe salamu, asalamu alaikum, na mwingine waseme hawa ndio tutolee salamu hawa, sio wajua. Lakini mida mingi, miji mingi ukienda, nenda miji mingi, tembea uone habari. Nenda Lamu au sivyo alikosoma shekhe, nenda Kilwa, nenda miji mingine, nenda wapi, nenda wapi, ni wale tu ahbab, mahabaibu wale na baadhi ya hivyo. Sio kama naeleweka ndugu zangu. Sasa tunatambulisha wengi sana. Tusijasema wote sitambulishwe, nasema wanazidi. Isipokuwa mtu mmoja ni muhimu sana pia tunamsahau, mpishi, au sivyo? Tunamsahau. Yuko bwana kule sasa hivi tukimaliza maulidi yetu hapa, sema hawa watu wakae, watizamane, si wangapi wangapi, watu wa nini waingie huku, kaja kutambulishwa hapa. Je, akigoma sema mimi sijatambulishwa leo, ni nyinyi tu. Itakuwaje? Kwa hiyo tufanye
Hawakajaribu pilau.
au akaharibu pilau, akazidisha chumvi, basi na mimi namtambulisha, tunaye mpishi wetu kule nyuma ambaye leo kapika, tuharibie pilau yetu. Kwa hiyo walbarakatu tunalu bil ikhlas, sivyo hivyo? Hii tukiendekeza hii tukiendekeza, iko siku naona mpaka nimepata 10,000, mashaallah. Hii tukiendekeza hii tukiendekeza, iko siku na mwanafunzi mdogo kabisa, kijana mdogo kabisa ambaye tumemfungulia chuo ndo ana mwaka wa pili, naye atakasirika, mbona mimi sikufanyaje, mbona mimi sikutambulishwa? Yule Sheikh Msami inaonekana. Kwa hiyo itabidi mpaka mwanzo yale maneno yule mtambulishaji aanze kwanza kutengeneza, usije ukaona umesahaulika na wewe ni katika sisi na wewe ni nini, lakini nafsi inasema wapi, wamenisahau tu, hawajanitaja tu. Kwa utaratibu uko hivyo tu.
Haya ni maneno ya tasawufi hivyo. Nitaka niwaambie Sheikh Juma, Sheikh Juma amesomeshwa na amesomeshwa na watu wenye ikhlas. Na kusoma huwezi kufanya chochote nakla mpaka kununua vitabu. Hili neno narudia. Siku moja yalitokea masala, nikiwa mimi na ndugu yangu Alhabibi Sheikh Muhammad Kusoma hafidhahullah, yalitokea masala Misri mmoja anayapinga masala ambayo yamo katika yale tunayofanya sisi, anayapinga mambo hayo. Sheikh Muhammad Kusoma akaniambia, Omari, kuna kitabu kimoja hicho tukikipata huyu tunampigia picha, tunaangalia na hivi na nini. Basi fatawa Ibn Taymiyyah, fatawa ya nini, akatafuta. Basi nikaambia kwangu mimi sina. Tukapiga simu huko huko huko, mwisho tukakumbuka hiki kidume kweli kitakosa, msio Sheikh Juma atakosa. Basi tukaenda kwa Sheikh Juma, alikuwa hayupo. Tukaenda tukakuta vijana hapo, tukaambia bwana kuna kitabu. Tukaenda katika maktaba, kitabu hicho tukafanya nini? Tukakikuta. Tulipokikuta swala lile akajibiwa Masri yule, na yeye alisema masala hayo hayapo. Hii ndio tabia ya sisi tunasoma. Sema sijayakuta, usiseme hayapo. Ikapigwa picha, tukarusha. Ilivyorushwa yule bwana fasara abakama, akawa bubu, akawa hajajibu mpaka hivi leo, na hatojibu ila qiyami saa, hatoweza kujibu bwana yule.
Takbir.
Sasa huyu vitabu vile alivyonunua hakununua kwa rai yake, alipewa na mashehe zake, ndo akawa hapa. Innamal ilmu yu'khadhu bitalqini wal barakatu tunadu bil ikhlas. Baraka inapatikana kwa ikhlas. Mwisho masala amezungumza, hizi ni kanuni za kusoma. Hizi tunazungumza kanuni za kusoma. Wewe kusoma, wewe jitahidi tu kusoma kwa bidii, alafu kuwa na ikhlas, alafu kaa kwa mwalimu, msikilize yule mwalimu. Si kama nimeeleka hivi? Na ukigundua mwalimu amekufundisha mahala wewe mwenyewe unaona si sawa, si adabu kumwambia pale pale, shekhe unaniambia baulu, baulu ni haja kubwa wakati ni haja ndogo. Maanake mtu anaweza katokea hivi, sasa shekhe unaniambia baulu haja kubwa wakati mimi nimesoma ni haja ndogo. Huna adabu. Tulia kwanza, au sivyo hivyo? Ukikua utakuja elewa hiyo, utakaa utaelewa tu alikusudia nini hapo. Mwisho, walhajru la yutfi'u nura almahabba. Mwanafunzi aliyesomeshwa mbele ya shekhe, mwanafunzi aliyesoma kwa ikhlas, walhajru la yutfi'u nura almahabba, kuhama, mtu akawa anakaa mji wa mbali na shekhe wake, akawa yuko mbali na shekhe wake, la yutfi'u nura almahabba, hili halifichi, halizimi nuru ya mahaba kwa shekhe wake. Mtu aende Mwanza kama kina Shekhe Busi, mtu aende wapi, mtu aende wapi, lakini mtu aliyesoma kwa kanuni kwanza akasoma mbele ya shekhe, innamal ilmu yu'khadhu bitalqini, pili akasoma kwa ikhlasi, albarakatu la tunalu ila bil ikhlas. Lakini tatu ni kitakachozalikana ni nini? Mahaba yatakayopatikana. Hajri, kuhama hakutosababisha mapenzi yafutike wewe na shekhe wako utakapopata yale mawili. Ndio maana tunaona vidume, mashehe wangu wamekaa hapa. Hawa ni mashehe, ni watu wakubwa wanakotoka. Kuna mashehe wa wilaya hapa hapa, kuna mashehe wa mikoa, kuna mashehe wa nini. Na inshallah Mwenyezi Mungu awajalieni kheri ndugu zangu. Unapokuwa mbele ya shekhe, wa khalli hadhaka mahma qaddamuka wara, au sivyo? Acha nafasi yako, ushehe wako, acha chochote hapo. Ukimwona shekhe anainuka kwenda uwani, kimbia, chukua viatu, mpe maji atawadhe. Ukitoka hapo endelee na ushehe wako huko, lakini ukifika katika viwanja vyetu vya riadha, fa anta talibul ilmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.